We boss, umetoka wapi? Unanijua? Mi sikujui. Unatoka wapi? Ah, mi nakaa hapa. We nini bro yako anaitwa nani? Anaitwa Kaka. Okay, sawa. We pita zako enda. Yes, ilikuwa back 2014 hapo. Mimi nilikuwa zangu nimetoka, kama unajua mtaa ya Kijiji Kayole, mahali kunaitwa Kijiji. Sasa mimi nilikuwa naishi hapo Kayole stage hapo. Hapo tu natoka tu hivi stage ndio hiyo. Sasa mimi nimetokea mlango ya nyuma naenda kwa duka. Toka hapo kitambo kulikuwa wasee, yani unaibiwa hata mchana anytime, anytime wezi wamefili, wanataka mboka ama wanataka pesa wanapata. Wanakuibia mchana. So nilikuwa nimekutana na vijana wawili, walikuwa wamesoma na brother yangu mkubwa. Hawa vijana wakaniambia ni aje, wewe unaitwa nani? Mimi naitwa fulani na fulani. So wakaniambia unakaa wapi? Nikamwambia nakaa hapa. Hiyo nyumba yani mahali nilikuwa naenda kwa duka sio distance, upande ya nyuma yani. So upande ya mbili ya distance na stage. So nilitoka mlango wa nyuma kuendea credit hapo. Na uzuri sikuwa nimebeba anything, nilikuwa tu nimebeba mbao ya kuchukua credit hapo kwa mabeshte zangu. So nilipoenda hapo wao vijana wakaniambia wewe ni bro ya nani? Nikawaambia Kaka. Sasa walikuwa wanamjua ni mtu walisoma na yeye, na pia huyo nini brother yangu alikuwa na mabeshte zake wengine walikuwa wanawaogopa. Lakini juu ni wezi, wezi ni wezi, lazima watatumia tactic yoyote wakuibie. Juu waliona huyu msee ni new, hatujai muona hapa. So ilikuwa tu tukikutana, ni aje bro ya Kaka, uko aje? Poa. Haya, kesho kesho. Kumbe ni strategy walikuwa wananipangia tu. Sasa mimi nimetoka zangu na side ya tushauriane hapo, nimetoka zangu na side ya tushauriane na shuka nimekutana na hawa vijana, lakini huyo kijana mmoja aliita mabeshte zake wenye siwajui, hata wajulikani hiyo mtaa, juu alikuwa ametoka wapi. Akaniambia ah, niaje bro ya Kaka, poa. Akanigotea, akaniambia mazee, si unipatie hii simu yako kidogo nipigie msee fulani hapa. Sasa mimi sikuwa na any idea wala sikuwa nimefikiria kitu yoyote. Nipigie msee fulani hapa, yangu imezima, hata unaona venye iko. Mimi nikampatia, jamaa akafungua, akatolea line ya. Sasa mimi nashindwa, huyu jamaa anataka kupiga simu ametoa line zote. Ametoa line ya kwanza, ya pili akanipea. Mimi mjinga nashikilia tu. Haya, mimi nimeshikilia line. Jamaa akaniambia, hebu tutoke hapa tupande hii gari, hatakwambia mimi nitawaambia wasikulipishe, tufike paka hapa tushauriane, tukiendaga nikipigaga simu. Si mimi nimepanda gari na wao. Shikilia line zangu tu hivi. Panda gari na wao. Gari ilipoamka, jamaa anajifanya anapiga simu, kumbe hakuna simu yote anapiga. Gari ilipoamka sasa, si unaona imeamka alafu ikaanza mbio, yani gari imeshika moto na dereva anaipeleka mbio. Jamaa akadondoka hapo kwa makanga. Sasa mimi nimebaki hapo, nashindwa hawa jamaa wanatoka na mimi hawajanipea simu yangu. Kuambia wewe bwana, nipe simu yangu. Na aliniambia nikaa hapo nyuma, kumbe ndo wapate nafasi ya kudondoka mbio. Nipatie simu yangu. Kwenda hivi kwenda kushuka sana, nashindwa gari iko mbio, sijui kudondoka. Jamaa wamesomea, yani juu kusomea wako na hiyo nini courage ya kudondoka gari ikienda mbio. Sasa mimi nikashindwa nikabaki hapo. Kwenda kushuka nimeshafikishwa Tushauriane na jamaa wameshashuka. Nawaangalia hakuna mtu, nashuka hivi kuja kuangalia mahali walidondokea hakuna mtu. Na hivyo ndo simu ilisepa ikaenda ikaenda na hawa jamaa ai, Nairobi sipokaa chonjo, yani kila time unakutaga tu wewe uko kwenye mess, kwenye mess. Yani hata saa hii mtu aniambie eti nipatie simu yako eti nipigie mtu. Wapi bwana, mimi nakwambia hata haina credit. Ukiniambia nitaweka credit iko na mkopo mingi, hata uniambie utaweka hiyo mkopo yote, nitakwambia sasa wewe ni mwizi juu sasa nimekushika unataka kunifanya ile kitu. So saa hii hata uone simu yangu ama nini, mi siwezi kupatia. Kama pambana na hali yako, pambana na hali yako, siwezi hapa Nairobi. Ai, labda ushago, ushago naweza kutoa paka kwenu, lakini hapa Nairobi nitakutolea wapi? Eh? Basi hivyo ndo simu ilisonga hivyo. Yani ilisonga nikiona.
Wewe unafuata simu na simu nayo inazidi kwenda mbele, yaani wajamaa wanadondoka kwa gari inakimbia, yaani dereva ameweka race, lakini jamaa hajali, wanadondoka tu. Umebaki hapo, nilibaki tu juu ya gari, yaani ride kama niliuzia simu hiyo hiyo kutembea, yaani hiyo kubebwa tu na simu hivyo ndio ilienda, nikiangalia na macho yangu mawili. That is my story. Ngoja story ingine next ina come. Kwa hivyo naomba tu please subscribe hapo, ni follow hapo kwa TikTok, kwa YouTube DJ Twinstar 254 subscribe, na pia kwa Facebook Simon Wadu, enda usubscribe hapo. Hizi story unazipata hapo, story murwa nzuri, enda unifollow hapo kwa Facebook ama DJ Twinstar 254 pia kwa Facebook unaweza nifollow. Na kwa nini kwa YouTube pia niko na nyingine inajiita Dream Kids Kenya, unaweza enda pia hapo subscribe, alafu mambo inakuwa safi kabisa. Yes, my name is DJ Twinstar 254. Next story.